Diamond Platnumz, Alikiba na Harmonize ni moja kati ya wasanii ambao Tanzania tunaweza tukasema tunajivunia sana. Yaani ukisema utaje wasanii watatu bora Tanzania, kivyovyote vile utamweka Diamond Platnumz, utamweka Harmonize, utamweka Alikiba. Japo Alikiba anawekwa kwenye hii namba kwa sababu anashindanishwa na Diamond Platnumz. Ni sawa na Yanga na Simba na Azam. Simba anawekwa kwa sababu anashindanishwa na Yanga, lakini ukweli ni kwamba Azam ndio alitakiwa kati ya hao wawili yeye aingie katikati ili kubatikane na wawili tu. Ukweli ndio huo, sijamtaja nani, lakini nilichokuwa nataka kuzungumzia point yangu ni kwamba Harmonize kwenye ishu ya Arena mpaka sasa hivi anaweza akawa anajutia kwamba ningejua nisingelitolea maoni hili jambo. Kwa nini anajutia? Kwa sababu mmoja kati ya wasanii ambao hawapendi sana kuzungumzia ishu inayohusishwa na Diamond Platnumz ni Alikiba, lakini sasa ameamua na yeye kuzungumza kwamba Arena kwetu sisi Tanzania ni muhimu kwa sababu haitatumika kwa wasanii tu, inaweza ikatumika kwa watu tofauti tofauti. Lakini Harmonize ni mtu ambaye yeye ni kama hakuona umuhimu wa Arena kabisa mpaka akaamua kuanza kufananisha na vitu vingine hivyo. Yaani ni kwamba yeye hakuona kabisa kama kuna umuhimu. Hii ni moja kati ya kauli ambayo watu wengi sana wamemchukulia kama ni msanii ambaye hajui pengine kazi yake ni nini. Kwa hiyo Alikiba anakuwa ni miongoni mwa wasanii ambao wanaungana na Diamond Platnumz kwamba umuhimu wa Arena kwa nchi yetu kama Tanzania bado upo. Viongozi kama inawezekana, kama itakuwa ndani ya uwezo wao, wawasaidie, wawajengee arena ili pia na wao waweze kujivunia moja kati ya kitu kama hicho, kwa sababu hata huu bishani wa kwamba Alikiba na Diamond nani mkali, ukali wao tunaweza tukasema tunaenda kuuona ndani ya arena, kwa sababu kila mtu akiamua kwamba mimi nataka niwaonyeshe, anaenda tu pale kwenye ile arena, anaandaa show yake vizuri, ajaze kwa bei ambayo ataiweka yeye nzuri, ambayo anajua atampindua mwenzake. Hapo ndo tutaona ukubwa, nani mkubwa, nani ana nguvu. Kwa hiyo mi nadhani tuendelee kupata burudani nzuri.